Njia hii. Ni kweli nimewahi kutaka niwe miongoni mwa watu 20 bora tangu dunia kuumbwa, lakini kama njia yake ni hii, e Bwana, nabatilisha ombi hilo, naomba epushia mbali.
Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kuwa maarufu ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kuinuliwa ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kutukuzwa ni basi mimi siwezi.
Nasisitiza kwamba kama njia ya kuwa na jina kubwa ni mimi siwezi,
basi mimi siwezi.
siwezi, Kama njia ya kuwa ni mimi siwezi,
maarufu basi mimi
siwezi njia hii. Ni kweli nilitaka niwe miongoni mwa watu 20 bora, lakini kama njia ni Mungu na niweke wa pili kutoka mwisho miongoni mwa watu wake, ila tu abadilishe maumivu haya. Mimi nimeshindwa, siwezi. Ni kweli punda ataumia, mzigo utafika, ila ukweli kutoka moyo wa ndani, katika yote ninayofanya, sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi. Naona sasa hapa nikinyamaza nitakuwa naokoa nini? Tayari wamekwisha kuniua, na nikizidi kuongea bado wataniua. Sasa hakuna cha kuokoa, na historia inaonyesha kwamba Mungu alitokea mbele kwa waliokuwa tayari kufia kwenye vita. Ingawa kwa mimi mambo yalipo, uwezekano wa kupona umebaki kwa Mungu mwenyewe. Ila Mungu angenipa kuchagua, basi njia hii ningeikataa.
Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni
basi
mimi siwezi.
siwezi, Oh, siwezi.
Kama njia ya kuwa maarufu ni basi mimi
siwezi, siwezi.
Kama njia ya kuinuliwa ni
basi mimi
siwezi,
siwezi, mimi siwezi.
Kama njia ya kutukuzwa ni
mimi siwezi,
basi mimi
siwezi, siwezi. Kumbe usipoyapitia unaweza usielewe usemi wa Yeremia na Ayubu waliosema, kwa nini nilizaliwa? Waliolani hata matumbo ya mama zao.
Usipoyapitia unaweza ukamwona Elia kuwa ni mchanga kiroho alipolala chini ya mletemu akisema, Mungu niondoe, mimi sio mwema kuliko baba zangu. Unaweza ukasema vyovyote uwezavyo, kumbe hujayapitia. Mimi hapa nilipo, nyuma kumeharibiwa kabisa, mbele natazama kifungo, dhiki na kifo. Sababu ni moja tu, eti kwa nini nakemea wanaopata uhalali wa kupata cheo kwa sababu ya kuumiza wengine? Hapo machawa na wafuga chawa, hapo wote wanakuinukia kwa sauti moja na nguvu moja. Hawa watasema huna hekima, wengine watasema unajihusisha na siasa, wakati kazi ya mhubiri ni kukemea kila palipo na ubaya. Herode alikemewa na Yohana, Ahabu alikemewa na Eliya, Nebukadneza alikemewa na Danieli, Daudi alikemewa na Nathani. Ni kweli wafalume walioendekeza uovu walitafuta kuwaua watu kama hao, lakini wafalume waliokuwa wanamcha Mungu waliheshimu watu hao na kuwapa sifa nyingi. Mimi hawa wa kwangu we pamoja na machawa wao wameniangukia kwa sauti moja. Wengine wanasema ni mkaidi, wengine unajifanya wa kiroho, na hawa unajifanya mtakatifu. Peke yako acha tukuonyeshe we yote mabaya waliopanga kunitendea, nilikuwa tayari nayo, ila sio kwa hili walilonitendea. Kwa hili kama Mungu naweza ukanifariji hata kwa kupunguza cheo changu na nafasi yangu kwako Baba. Tumia njia hiyo kulibeba hili Bwana, siwezi, ingawa umelibeba mwenyewe kwa njia yangu, ijapo mimi naumia, lakini wewe umeona inawezekana, fanya upendavyo.
Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni
Ila mimi jua siwezi, siwezi, mimi siwezi.
mimi Kama njia ya kuwa maarufu ni basi mimi
Basi mimi, basi mimi, acha nionyeshe kwamba ni dhaifu mbele ya maadui,
njia ya kuinuliwa ni basi mimi
siwezi. Acha nionekane mchanga kiroho, nionekane sina hekima, acha nionekane mwoga. We Mungu wajua moyo wangu, wajua siwezi kuigiza, kujionyesha nina nguvu nikiwa dhaifu,
basi mimi
siwezi. Hata yote ninayafanya ni wewe unayefanya kwa 100% ndani yangu.
kuwa maarufu Basi mimi
Oh. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, acha nisijidanganye ama kudanganya watu, kuwaonyesha naweza, kumbe siwezi.
basi mimi
Mwenyewe siwezi, mwenyewe siwezi,
kutukuzwa ni basi mimi
siwezi. Kilichobaki ni mapenzi yako tu yatendeke, na kwa kweli kila jema itakalokuwa ndani ya uwezo wangu nitalifanya, hata kama ni kwa kujiburuta, hata kama ni kwa kugugumia, hata kama ni kwa kulia. Kama ndo njia uliotaka, walau nikamilishe kazi na kusudi ulilotaka niishi duniani kwalo. Sawa Mungu, sawa sawa sawa.
Sawa, mapenzi yako na yatendeke.